Mtoro TV.
Wala tanaza'u fatashalu. Habari imekwisha. Cheza. Wala tanaza'u, msigombane. Mungu amekataza gombana. Wewe nini? Wewe si lolote si chochote, ndio kugombana. Usiniletee ujinga mimi, mtu wa motoni wewe. Maana tunatiana motoni siku hizi. Utasema hizo funguo ziko nyingi, kila mmoja anao yake ya moto.
Allahu akbar.
Wakati ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusema hata siku moja. Yake Mtume kusema mtaingia motoni, mtaingia, hakusema. Hakusema. Alikaribia karibia, lakini hakusema. Aliwahi kusema man ata'ani, alianzia hivi, kullukum tadkhuluna aljanna, kaanzia hapo, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote watu wa peponi.
Tadkhuluna.
Tumswaleni basi Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala alhabibi Muhammad.
Kaanza hivi, na sio hadithi mbaya. Katika zile hadithi unazitiatia maneno, hadithi ni sahihi. Kullukum, watu waliojua lugha ya Kiarabu wanajua kazi ya kullu. Kullukum, nyote nyinyi, tadkhuluna aljanna, peponi mtaingia. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye mwenyewe amekataa kuingia peponi. Kuna mwenye kukataa kuingia peponi? Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, wa man aba ya Rasulullah, nani huyo asiokuwa na akili, asiojipendea kheri, atakataa kuingia peponi? Nani? Pepo inavyotajwa, ma ainu ra'at wala udhunun sami'at, yaliyomo peponi hata ukiyasikia yametajwa, hakuna jicho la mtu ambayo imeliona wala sikio uliosikia kwa uzuri wake.
Sami'a.
Ile ni mifano mifano tu, ni ili upate kujua kwamba iko pepo na, lakini sio uhalisia ule mpaka uingie. Si unaweza kusikia wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Allah, tumsalim Mtume Muhammad. Aya nzuri sana. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, wape bishara njema wale ambao wameamini wa amilu salihati, na wakafanya mema, kwamba wataingia peponi. Sasa anai modify Mwenyezi Mungu anajaribu kukuvutia pepo namna ilivyo, lazima utaona kwamba hichi kitu lazima nikakione mwenyewe. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila watakachopewa riziki mle miongoni mwa matunda, hali ya kuwa ni riziki yao, qalu, watasema hadha alladhi ruziquna min qabl, ili tulipewa jana, ili hadha alladhi ruziqna. Mungu anasema wa utubihi mutashabiha, hapana, wamepewa mfano tu. Yani leo kwa Mungu atutie peponi sote. Na peponi jamani, hakuna kurudia chakula, labda utake mwenyewe.
Au nakulaje?
Ehe. Yani kila siku utakachokaa peponi chakula kingine, labda utamani mwenyewe cha jana. Ipo raha kama hiyo? Hapo utajitahidi vyakula 1000, 2000 umemaliza, au vyakula 360 kwa muda wa mwaka mzima. Utasema natamani kile cha mwaka jana, muogo sio kule. Kila siku Mungu ni tajiri, anakupa kingine jana ujala.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Sasa ndo anasema kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, wanachopewa mle miongoni mwa matunda watasema hili mbona kama chungwa la jana. Mungu anamwambia kula, ukilitia linafanana tu kama la jana, lakini hili sio la jana. Yani kila siku huku si unamaliza, utakunywa chungwa la Tanga, la Kilwa, la wapi kwenu Somalia, utayamaliza. Lakini kule kila siku lingine, rangi inaweza kuwa ile ile kama ya jana. Sasa hapana, jana mimi nimekula chungwa ile. Mungu anamwambia onja. Ukionja sasa, leo haba jana, hii kiboko kuliko jana, kesho kiboko kuliko leo, kesho kutwa kiboko. Yani kila siku wewe unapanda tu, hamna kukinai kule. Basi na wanawake unavyo leo ladha yake, kesho nyingine. Wewe ingia ni wewe. Chezoni. Mwenyezi Mungu ajalie katika watu wa peponi. Sasa narudi pale, msisahau. Mtume Muhammad hakuwa kama sisi. Sisi kila siku tunatiana motoni tu, motoni. Mtume hakutamka tutaingia motoni, kasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Wakasema nani mwenye kukataa? Sikiliza sasa, akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo ni mtu wa peponi, ataingia. Na aswani, atakayeniasi, ilikuwa usemeje? Dakhala an-nara. Mtume akusema dakhala an-nara, atasema faqad aba. Ndio Mtume. Umeona eh? Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Mukabala wa kimaneno unataka useme na atakayeniasi ataingia motoni, akusema hivyo. Na atakayeniasi kasema kakataa. Yani ile kutamka ataingia motoni, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekataa kuwatia watu motoni. Mimi na wewe motoni, wewe kafiri mushrik, mmepata wapi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuingizana motoni tu kila siku.
Hii ni Mtoro TV.